Ah, nianze. Okay.
Ehe.
Jamani. Haya. Najua kama umelala na huwezi amka, wewe ila kufumba kwako macho sije kunifumba kwenye moyo wangu. Ah.
Well, miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa na trendi sana au yametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa siku za hivi karibuni ni kuhusiana na ndoa ya Esma Platnumz pamoja na Msizwa, ambapo hata miezi miwili sidhani kama imekata, ila ikasemekana ama taarifa nyingi sana zilikuwa zinavuma kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram zikionyesha kwamba hawa watu huenda ndoa yao imeyumba kidogo au kuna kitu ambacho kinaendelea, na hii ikatudhihirishia kwamba ama watu wakaamini kwamba huenda watu hawa hawako pamoja. Sasa watu wakawa wanajiuliza imekuwaje, ni namna gani, vipi Esma unaachana mume wako wakati ndoa ilikuwa ni bonge moja, ulifanya bonge moja la harusi, bonge moja la party, mapesa mengi sana yalitumika na vitu vingine kama hivi, inakuwaje ndoa kwa muda mfupi sana ivunjike? Lakini pia hata mimi nilikusogezea hii story kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, nikasema nami ngoja nikujuze kuhusiana na hizo tetesi, na hiyo yote ni kutokana na wao wenyewe walikuwa wanaposti vitu fulani hivi ambavyo watu wakavikompea na kuhisi kwamba huenda kuna kitu ambacho hakiko sawa. Unajua bana, kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo ambayo huwa yanatokea tu, watu wanachukua huku wanachukua huku wanaunganisha, alafu unakuja unakuwa unapata kama jibu fulani hivi ambalo lina relate na kitu ambacho kinaendelea, ndo watu wanakuwa wanaamini. Alafu kitu kingine, jambo ambalo lipo kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, watu story ambazo huwa wanashabikia sana ni kuhusiana na kitu fulani, yani kutokaa sawa, yani mambo fulani hivi kuharibika, wao ndo huwa ni furaha kubwa sana kwao, unaona. Na ndio maana hata hii issue ilivyotokea ilikuwa imetrendi sana, na pale hasa pale I mean Esma Platnumz alivyoposti kwenye Instagram page yake na kusema kwamba amemisi nyumbani. Sasa toka najiuliza, we mdada, umemisi kwenu jamani? Mbona hata miezi haijakata, mbona hata hauna muda mrefu kwenye ndoa alafu unasema umemisi nyumbani kwenu? Au kuna kitu ambacho hakieleweki, au ndoa kidogo imeyumba? Unaona hatujakaa sawa. Na Msizwa naye ambaye ni mume wa Esma aliposti kitu akasema kwamba I miss you mama, mama nini? Alisema I miss you mama Melo. Yani ni kwamba yule inasemekana ama jinsi ilivyo ni kwamba Msizwa ana wake watatu, yani huyu Esma Platnumz ndo mke watatu. Kwa hiyo yule ambaye alimposti kipindi kile alikuwa ni mke wake mkubwa, ina maana wa kwanza ambaye yuko South Africa. Kwa hiyo akamposti akasema amemiss yeye Mama Melo. Watu wakasema mbona Msizwa alikuwa anapenda sana kuposti picha za Esma, imekuwaje leo unamposti mke wako wa kwanza, kuna nini? Ukiangalia kule huyu kasema I miss home, unaona. Lakini pia watu wakaenda mpaka kwenye akaunti zao wakakuta kila mmoja kumbe hakumfollow mwenzake, yani Esma hakumfollow Msizwa wala Msizwa hakumfollow Esma. Watu wakakompea pale, basi wakatengeneza story. Story kubwa ilikuwa Esma ameachana na Msizwa, unaona. Sasa bana, jambo ambalo nahitaji kushirikisha right now ni kukwambia kwamba familia hii imetuthibitishia kwamba watu hawa hawajaachana na wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Ise waja wameumbuka. Wale ambao tulikuwa tunasema kwamba hii ndoa haipo, lakini mimi nilisema kwamba yani inasemekana tetesi zilizoko, na kama kawaida lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Lakini vile vile inaweza ikawa tu ni tetesi tu, lakini hakuna ukweli wote, kwa sababu tumezoea mitandao ya kijamii mara nyingi huwa ina vijitabia kama hivyo. Unaona watu wengi sana huwa wanazushazusha tu mambo kama hayo. Kwa hiyo ndio hivyo bana, jibu limetolewa kutoka kwenye familia hii ya Diamond Platnumz. Well, kupitia Insta story ya Uncle Shamte siku ya jana ameposti bana video clip fulani ikionyesha Msizwa yuko na mke wake, lakini pia na hata Uncle Shamte pamoja na mke wake Mama Dangote nao walikuwa katika maeneo hayo. Watu wakasema he, jamani, mbona hivi? Mbona ni kitu ambacho hatukuwa tukikitarajia? Mbona ilikuwa inasemekana hivi afu sasa hivi mambo yamekuwa hivi? Unajua bana, watu wengine huwa hawajibu kwa maneno bali ni matendo tu. Afu isitoshe labda wao walikuwa wanafanya hivyo kusikilizia tu kwamba watu watasemaje. Unaona vile watu wakawa wanasema, watu washaanza kusema kwamba nyinyi mlikuwa mnatafuta kiki. Kiki ya nini? Mimi nimeona ni kawaida tu, ila sisi ambao tulikuwa tunazusha hizi habari ndo ambao tumefanya nini? Tumekosea, kwa sababu ukiangalia Kwa asilimia kubwa kuna wapenzi ambao hawaja kila, yani tuseme wanaona kabisa kwamba hakuna umuhimu wa kumfollow mpenzi wako. Sasa hiki kitu kilivyoonekana kwamba kila mmoja hajamfollow mwenzake, unaona watu wakaanza kusema kwamba kwa nini mbona huyu hajamfollow mwenzake, mbona huyu hajamfollow huyu. Unaona walikuwa wana, yani ni kwamba kuna ile hali fulani vyote wamejijengea kwamba mtu na mpenzi wake lazima kila mmoja amfollow mwenzake, wakati si jambo la lazima, unaona. Sasa sielewi imekuwaje mpaka wao kututhibitishia haya kupitia Msizwa ameposti, lakini pia kupitia Uncle Shamte ambaye ni mwanafamilia Diamond Platnumz, na hiyo sehemu nahisi ilikuwa ni shopping, sijui ni wapi, walikuwa wanatoka pamoja, wameonekana pamoja hapo Msizwa na mke wake wakiwa na furaha kabisa, azifa hakuna kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Na ni kweli wao walikuwa wanaendelea na maisha yao, ila sisi tu ndo tukaanza kuzusha zusha kuongea vitu fulani kuhusiana na ndoa yao. Unaona, ni miongoni mwa story kusema kweli ambayo zilikuwa zimetrend sana na kushika kasi sana. Watu wakasema Esma jamani ameachana na mume wake ikiwa ni miezi michache tu kabla ya ndoa. Unafundisha nini watoto wako? Unafanya nini? Watu wakamchamba sana Esma, kumbe si jambo la kweli. Aisee, haya mambo bana. Unaona, lakini inatufundisha kwamba si lazima mtu mfollow mpenzi wako. As long as mnawasiliana, mnakutana, mnajua namna ya kufanya ili kuboresha mahusiano yenu. Mimi sidhani kama kumfollow mpenzi wako Instagram ama kwenye mitandao ya kijamii inaongeza upendo au inafanya nini. Na si jambo la muhimu sana kumfuatilia mpenzi wako kwa kile kitu ambacho anakifanya, japokuwa kama akaunti yake sio private, ina maana hata wewe pia unakuwa unaona kile kitu ambacho anakiposti kama unapenda kumfuatilia mpenzi wako mara kwa mara. Lakini si jambo la lazima kwamba usipomfollow sijui unapata kitu gani, kwa sababu hata Wema Sepetu kwenye interview yake alivyotuelezea maisha yake na Diamond Platnumz ya mahusiano alivyokuaga, alielezaga kwamba yeye na Diamond walikubaliana yani kila mmoja kutomfollow mwenzake. Unaona, yani kwamba Wema hakumfollow Diamond wala Diamond hakumfollow Wema. Hiyo ilikuwa ni kanuni yao kwamba hakuna mtu yeyote kumfollow mwenzake kwenye akaunti yake. Unaona? Kwa hiyo light kama hata hawa Msizwa na Esma walikuwa wangekuwa kila mmoja amemfollow mwenzake alafu wakaja waka unfollowiana au kila mmoja kama unfollow mwenzake, ndio kidogo ingeleta picha mbaya na kila mtu angepata kushtuka, kama tulivyoona kwa Tanasha, kama tulivyoona kwa wengine ambao wanakuwa na kutoelewana alafu kila mmoja na unfollow mwenzake. Hiyo inazidi kuaminisha watu kwamba huenda hawa watu kweli wako pamoja. Mbona walikuwa kila mmoja amemfollow alafu sasa hivi kila mmoja ameunfollow mwenzake, unaona? Lakini hili ni jambo ambalo kweli kabisa halikuwepo. Yani sio kwamba kila mmoja alimfollow mwenzake kipindi alimfollow mwenzake sasa hivi ndo ameunfollowiana, hapana. Ni kwamba wao maisha yao huenda walikubaliana kila mmoja kutomfollow mwenzake kwa sababu wanawasiliana, wanaonana, wanafanya nini, alafu wakaona si jambo la maana sana ama si jambo la busara, japokuwa ni jambo zuri. Sio kwamba halina uzuri, ni jambo zuri kumfollow mpenzi wako sababu mnaongezeana idadi na vitu vingine kama hivyo, followers na hivyo, unaona. Lakini kuna wengine hata anapita kwenye page yako akufollow asikufollow, lakini ni kwamba hata ile comment tu au like hakupi ngo, na anaona kabisa kitu ambacho umekipost. Unaona, hiyo sio kwamba hakukubali, sio kwamba nini, maana ingekuwa ni hivyo basi story nyingi zingekuwa zinasemekana kwamba oh, mbona Diamond hakumlike, hakulike kwenye page ya Tanasha, mbona Diamond halike au comment kwenye page ya Zari. Unaona, yani tuseme inazidi kutengeneza kitu fulani hivi, lakini si jambo la hivyo. Yani tumeona mastaa wengi hawana issue hizo, na sio mastaa tu bali hata watu wengine, si jambo la lazima. Kwa hiyo kitu hiko ndio kilipelekea watu wengi sana waamini huenda penzi lao limevunjika, lakini kupitia Uncle Shamte ametuthibitishia kwamba Msizwa na Esma ambao ndoa yao imefungika hivi karibuni, hakuna kitu kibaya ambacho kinaendelea kati yao. Aisee, wametujibu kupitia hizo video clip ambazo zinaonekana wakiwa pamoja, wakiwa na furaha kabisa, wanaspend vizuri pamoja na familia yake, akiwemo Mama Dangote, akiwemo Uncle Shamte mwenyewe, akiwemo Msizwa pamoja na Esma Platnumz. Mambo yanaonekana kuwa shwari kabisa na hakuna jambo lolote ambalo lilitokea kati yao ambalo liliwaachanisha au kwamba kusema waliachana sasa hivi wamerudiana. Hapana, sidhani kama inaweza ikawa hivyo. Yule tu alimposti mke wake kwa sababu ni mke wake na haki sawa kwa wote. Ni sisi wenyewe ndo tulikuwa tunasemaga kipindi kile kwamba Msizwa umezidi kumposti Esma tu, embu unanilia, embu balance, yani jifunze kubalance kwa sababu una wake watatu, kwa nini umpromote tu au umposti sana Esma? Kwa nini wake wengine wasahau? Sasa Esma, I mean nanilia Msizwa akaamua kumposti mke wake wa kwanza huyu aliyeko South Africa, watu wakawa wanasema he, jamani mbona wamemposti huyu? Unaona? Kwa hiyo ni kwamba sisi hatuna jema, mtu afanye hili mtasema, mtu afanye jema mtasema, mtu afanye baya mtasema. Nini kwamba tu ni kuacha tu, yani muendelee kusema, ila mimi najua ni nini nakifanya na ni kwa sababu gani. Lakini pia Hata Esma vile alivyoposti kwamba amemiss nyumbani, unaona, akawa anaposti picha za nyumbani alivyokuwa nyumbani kwake alipokuwa anaishi awali, kwa sababu sasa hivi anaishi kumjengoni ambapo mjengo mwingine yani ambao amepewa na Msizwa, unaona. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa na katika mazingira tu ya kawaida tu pia unaweza ukamiss uwezo wako, unaweza ukamiss nyumbani, kwa sababu ni vitu ambavyo ni muda mfupi sawa, ina maana yale mazoea kidogo yanakuwa hayajajijenga, unaona kabisa hata miezi mitatu haijakata, kwa hiyo ile hali inakuwa bado yani mazoea hujazoea kabisa ule ugeni ambao uko nao, unajua. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana Esma labda aliposti kitu kama, lakini sisi tukachukulia in negative way, tukaongea kuongea kwamba penzi lao limevunjika, ndoa imevunjika, lakini hapa amekuja kuthibitishia kwamba hakuna kitu kibaya ambacho kinaendelea kati yao. Anyway, kwako mtazamo wako uko vipi kuhusiana na hii issue? Na kupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.